Na solvent technology ili mafuta yale yawe double refined yanayotokana na mafuta ya pamba. Ukisoma pale utaona ni organic. Ni mmoja kati ya wanunuzi ambao wamekuwa mara nyingi wakisupport tuwe na organic cotton. Lakini bahati nzuri duniani pamba yetu pamoja kuwa kuna organic na conventional, lakini sisi si watumiaji wakubwa sana wa kemikali hata kwenye maeneo ambayo sio organic. Lakini mwaka huu tumeanza kutumia teknolojia mpya vijijini, inachukuliwa chokaa, serikali inatoa, tunatoa na virutubisho vingine, lakini wanatumia majivu kwenye kaya, samadi, imetengenezwa mbolea, imesaidia sana maeneo haya safari hii kuongeza uzalishaji kwa wakulima. Ni jambo jipya na wao wamekuwa very supportive. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, phase ya pili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuta hapa kutakuwa kuna kiwanda cha mafuta, lakini alikuwa anataka kuweka kiwanda chake cha nyuzi hapa hapa. Kwa hiyo tushakubaliana atakiweka kwenye industrial park ambayo serikali inakijenga kule Itilima. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha ili aweze kukupa maelezo ya ziada.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, niseme nini? Kwa kweli nimefarajika sana, au sisi kama Biosustain tumefarajika sana kwa uwepo wako na hasa kwenye uzinduzi huu, kwa sababu safari ilikuwa ndefu. Naweza nikatoa tu historia fupi tulivyoanza na kwa nini tulifikia hapo. Mimi nilikuwa Ujerumani, nilisoma masters, nilitoka hapa nikasoma kule masters na nikasoma PhD. Na nikakutana na wenzangu wengine waliotutangulia. Mmoja wapo nashukuru kwa kumtambua Profesa Kabudi, na aliniongoza kusema bwana usirudi nyumbani bila PhD. Kama hiyo utofanya wewe hutoweza kuisaidia nchi yako. Kwa hiyo nikafanya PhD. Hii PhD ililenga moja kwa moja kuhusu uzalishaji wa pamba duniani, matatizo yake na kuona jinsi gani kureflect Tanzania tunaweza tukafanya vipi vizuri ili tuweze kuleta tija kwa mkulima, lakini pia kwenda zaidi kwenye value addition. Kwa hiyo hii ndio ilionipa mimi motisha nikaondoka chuoni. Ina maana nilivyomaliza nilikuwa tena niweze kuendelea kufanya kazi kama mwalimu, lakini nikaona hapana, Watanzania ndugu zangu wananihitaji zaidi kuliko huku. Kwa hiyo nikarudi nyumbani na nikatafuta eneo la kwanza lilikuwa mkoa wa Singida ambao waliacha kulima pamba. Kwa hiyo nikarudisha zao la pamba pale. Ilikuwa sio zaidi ya kibiashara kwanza, ilikuwa zaidi ya kuwa na uchungu. Mkoa ulikuwa chini kiuchumi, tutaurudisha vipi ule uchumi? Na uzuri tukaboresha uzalishaji, tukarudisha kiwanda na tumeweza kukua kutoka pale na kuongeza wakulima kuwahudumia. Mfumo wetu ni wa contract farming. Ina maana tunawekeza moja kwa moja kwa wakulima kupitia mabwana shamba, tunawapa pikipiki na mafuta na elimu na vitendea kazi vingine kupitia na pembejeo kushirikiana na Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Pamba. Kwa kweli tumeona ile tija ilikuwa ni kubwa sana, na sisi tukaona wakulima wa Meatu au Simiyu kwa ujumla tutakuwa tuwatendee haki, kwa sababu ni wakulima wengi na wakulima wameitikia na wanafanya kwa kufata miongozo ambayo hii miongozo inatoka pia kwenye ushirikiano kati ya Bodi ya Pamba ambayo Wizara ya Kilimo kwa kuweza kupata tija. Tija, Mheshimiwa Rais, ni kila kitu. Bei ya pamba hatuna nguvu nayo kwa sababu inawekwa kwenye bei ya dunia. Kwa hiyo tunaifuata ile, lakini uzalishaji wa kilo 350 haiwezi kumlipa mkulima hata siku moja. Kwa hiyo kwenye hii mifumo, kwa kumshukuru kweli Waziri Bashe ni jembe. Natoka hii siwezi nikampa sifa, tunajua haya mazao mengine aliyofanya huyu bwana halali, kwa sababu wakati mwingine anafikiria tu jinsi gani ya kuweza kuwatoa wakulima katika hali duni ili waweze kukua na uchumi wetu ukue. Na kwenye pamba hivyo hivyo, Mheshimiwa Rais, namshukuru pia Mheshimiwa Waziri kwa kunichagua au kuniteua kuwa mimi pia ni mmoja wa bodi ya wakurugenzi ya pamba. Huko tunachangia pia kuhakikisha kweli tunatoka kwenye hii mifumo ya BBT kwenda kwenye tani milioni 1 na kadhalika. Hii mifumo iliyokuwepo sasa hivi kwa mwaka huu tunavunja rekodi, Mheshimiwa Rais, hiyo nakuahidi kuwa tunakwenda kwenye tani zaidi ya 400,000. Unaona, kwa hili ni kushukuru mfumo yote hiyo ni nguvu zako kupitia Mheshimiwa Waziri.
Kwa jinsi ulivyoweka nguvu yako na kuweza kutufanya sisi leo tunaweza tukaringia kwa kupata hii pamba, kuichakata na kuweza kuipeleka sokoni. Kwa kweli huu mfumo wa BBT ambao tumekuja nao unatakiwa uendelee na tuweze kuwekeza zaidi ili tuweze kweli kufikia tani milioni 1 na kuendelea, na ulindwe kwa hali na mali, kwa sababu ndo mfumo pekee wa kuweza kumtoa mkulima kwenye kilo 350 kwenda kwenye tani hata 2.5. Uwezekano upo, tafiti zilifanyika na sisi tumeshiriki 100%. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa awamu hii. Ni kitu pekee tumeweza kukiona na imetupa nguvu kama wawekezaji kusema tukienda kwenye modo hii na tukaweza kuweza kuwekeza zaidi, basi nafikiri aliyokuwa amezungumza Mheshimiwa Waziri ndio hayo. Tunataka kwenda kwenye mafuta, tunataka kwenda kwenye nyuzi. Hatutendei haki mkulima. Tukiweza kuwekeza kwenye value addition, tutaongeza ajira, tutaongeza bei ya mkulima, tutaongeza uchumi wetu kwa upande wa kuweza ku balance terms of trade ambayo tunayo negative. Na uhakika huko ndo sehemu ambayo pekee ilikuwa tunakoelekea. Mheshimiwa Rais, ningependa kukuonyesha tu hichi kiwanda kina uwezo wa kuzalisha tani 350 mpaka 500 kuendana na ubora wake. Kwa hiyo za pamba, robota zinaweza zikazalisha tani 150 kwa siku ambazo za bales. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa katika uwekezaji katika maeneo ya pamba, na lengo letu ni kuhakikisha kweli hii pamba tunayonunua hapa kwa wakulima, soko liko karibu, tuna sifikiria mkulima kumpa bei nzuri zaidi, kwa sababu unavyosafirisha pamba sehemu ndefu gharama inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea, kwa soko liko karibu kwa wakulima, lakini sio tu soko, pamoja na hizi elimu ambayo hapa pia tuna kitengo cha BBT ambao wanafanya kazi vijijini permanently, na ofisi ya hapa ndio inakuwa inajenga mfumo mzima wa control system ya kujua wanafanya nini, muda gani na wakati gani. Kwa hiyo ningependa tu kuonyesha ginnery, kiwanda chenyewe kiko hapa huku, manake ukifikiria kwenye sehemu zote nafikiri tumequalify na vyeti vyote ambavyo vinahitajika ili uweze kuwa na kiwanda. Kwa hiyo pamba inapokuja inaingia hapa, inakuja inashushwa. Haya ni magodown ambayo yanapokea pamba, inapokea hadi tani 12,000. Kwa uwezo huo wa kujin tunaweza tukatotoa hizo robota karibu 1,200 kwa siku, na tukichukulia kuhusu mbegu hapa tunakuja kuweka mbegu na huku ndo pamoja tu na ile storage ambayo iko tunarahisisha ili iweze kuja hapa na kuweza kuzalisha. Kwa kifupi mfumo huu tumeweka karibu zaidi ili tuweze kuleta efficiency, kwa sababu ukiwa karibu na pamba ikija kwenye sehemu iliyoko karibu, efficiency inakuwa kubwa. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante Dr. Riaz Aidel.
Unahitaji kilo ngapi za mbegu kuzalisha lita 1 ya mafuta?
Ukichukua tuseme kama tani moja unapata tani 140 za mafuta, ni 10% mpaka 14%. Kwa hiyo kwenye ratio hiyo. Yeah.
Watapata cotton husk na cotton cake. Hivi ni vyakula kwa ajili ya mifugo. Alafu kwa sababu anaweka solvent, maana yake akicrush mbegu bado atairudisha tena hii mbegu kiwandani kwa ajili ya kuikamua kabisa kuweza kuwa kavu. Kwa hiyo yield ya mafuta ukikompare alizeti na cotton seed ni tofauti. Alizeti ni 30%, ni 15 ni maximum, inakuwa namna hiyo. Yes.
Asante.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima na taadhima utufungulie kiwanda chetu cha Biosustain Tanzania Limited.
Naomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, upande wa pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mbunge, Mwenyekiti wa chama, naomba tuende upande huu. Naibu Katibu Mkuu wa chama amekwisha fika. Mheshimiwa Rais, nitamwomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akuongoze kusogeza pazia kulia na kushoto, ikiwa ni ishara ya kufungua kiwanda hiki. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Kiwanda na 7 mwezi wa 7 mwezi wa 6 2025. Naomba tupige makofi tena mengi sana. Mheshimiwa Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunakuomba uje utukatie utepe mbele. Asante. Naomba kwanza picha kwanza Mheshimiwa Waziri. Okay, sawa. Asante. Asogee kidogo. Tunakushukuru Dokta, tunaomba baki wawili, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais. Dokta, tunakushukuru. Tunakushukuru sana. Yeah. Asante. Naomba sasa tujipange waandishi na wapiga picha. Mheshimiwa Rais, niombe kama ambavyo tulikuwa tumesimama kwenye eneo la jiwe, kama ambavyo tulikuwa tumesimama kwenye eneo la jiwe, kwa umoja wetu, upande wa kulia wa Mheshimiwa Rais ni wanne na upande wa kushoto wa Mheshimiwa Rais ni wanne. Zunguka huku, zunguka huku. Asante. Mheshimiwa Rais, nitakuomba kwa heshima na taadhima, nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafungua kiwanda hiki cha Biosustain Tanzania Limited kilichoko hapa Meatu, wilayani Meatu, mkoani Simiyu. Tunaondoka. Mheshimiwa Rais, hawa ni wafanyakazi wa kiwanda hiki. Naomba tumpigie makofi sana wafanyakazi, makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Dr. Samia oye! Asanteni sana.